Mzee wangu vipi?
Freshi.
Umepoteza pambano.
Ya, nimepoteza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza vizuri. Nimefanikiwa kumaliza pointi, lakini naamini asingemaliza pointi yule, ndo naamini mimi ningeshinda. Lakini kwa mabondia sasa hivi watoto wa chipukizi ukiwapiga hivi useme umalize nao huwezi kupata ushindi. Mabondia sasa hivi hawa watoto uwapige knockout, ndo naamini utapata ushindi kwa sasa.
Kwa nini ilishindikana knockout?
Imeshindikana kutokana na mtoto wenyewe anakimbia sana. Unajua anakimbia sana na akili hana, anakurupuka. Muda mwingi anakurupuka.
Yeye anakimbia na kurupuka, lakini amesema na wewe ulikuwa unashika sana.
Kushika kutokana na yeye uchezaji wake, muda mwingi anakurupuka, anakuja na kichwa.
Changamoto ilikuwa
Kwa hiyo siwezi mimi eti nikasema eti nimkata, lazima nimkamate nimwachie tuendelee na mchezo. Mimi nataka mchezo mzuri, tucheze mtu aone, watu waone. Ndio maana refari akasema leo Tasha umenichezea mchezo mzuri sana. Tusubiri majaji uamuzi wao. Na kama vile mlivyoona majaji wameamua mchezo uwe vile.
raundi za kwanza mchezo ulikuwa vizuri. Mwishoni mwishoni kushika kulikuwa kwingi, kitu ambacho hata baadhi ya mashabiki pia walikuwa wanalalamika.
Sawa sawa kabisa. Siwezi kusema kwamba kushika labda ndio ilikuwa labda ndio kigezo changu kikubwa, hapana. Bali ni mchezo wake ndio unifanya mimi niwe namshikashika mara nyingi. Ndio maana unaona kitu kama kile. Lakini
Mbali na kushika, changamoto nyingine ilikuwa ni nini kwenye pambano?
changamoto sina, ana changamoto nyingine kwa sababu hana akili. Akili hana kupigana, sema yeye ni mtu wa kukurupuka muda mrefu. Anatumia sana nguvu.
Amezungumza hapa Ndonga akitamba kwamba hizi dabi ambazo anapewa kwake imekuwa ni rahisi, anakula tu kama chapati. Kwa hiyo hataki tena kupigana na watu kama nyinyi, anataka mabondia kutoka nje ya Tanzania.
Hapana, mimi nataka kitu kama hichi kwanza kirudiwe tena. Naamini kikirudiwa mimi siwezi kufanya tena ujinga kama huu, kwa sababu naona leo nimefanya ujinga kumaliza naye.
Unamaanisha nini ukisema ujinga?
Kujinga ni kumaliza naye, ukimaliza naye huyu ni ujinga. Ina maana ningesema nimpige KO huyu usingekuwa ujinga kwangu, sababu najua kabisa watu wengi walishaniambia endapo utamaliza naye huwezi kupata ushindi, jitahidi umpige knockout.
Kwa akirudia knockout na Mosi.
Lakini akirudia knockout inamuhusu, haki ya Mungu nasema kwa hivyo.
Leo kesho unahitaji rematch.
Yaani leo kesho nahitaji mechi muda wowote. Si unaona sijachoka na uwezo wa kucheza hata raundi 12. Yaani hata angekewa raundi 12, raundi ya mwisho alikuwa kashachoka. Naweza kufanya, ningesema ziongezwe raundi 2 asingemaliza.
Mpe ujumbe sasa Ndonga, yani kwamba wewe unamtaka kwenye pambano linalofuata na KO.
Hassan Ndonga, mdogo wangu, mdogo wangu. Kwa mara nyingine tena naomba nipewe mechi na wewe muda wowote, saa yoyote. Na hiyo mechi nitakapopewa, ukimaliza mimi ndo mwisho wangu wa kucheza ngumi.
Eh?
Ya, hivyo naongea.
Kwa akimaliza wewe unastaafu.
Ndio mwisho wangu wa kucheza ngumi kwa sababu naamini ukimaliza naye siwezi kupata ushindi kwa media kwa watu wa sasa hivi jinsi walivyoandaliwa.
Kocha, maneno anayatupa bondia wako.
Mimi na uhakika bondi yangu anachongea kuhusiana na bwana mdogo Hassan Ndonga, tunamjua mtoto mdogo, tumemkuza kwenye ngumi na kocha wake namjua Mali Ramadhani, nimecheza naye ngumi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kumpiga bondi yangu. Tasha Mjuaji ni mzoefu katika game, ana mechi nyingi. Hassan Ndonga ni mtoto mdogo, kwa hiyo bado nahitaji Hassan Ndonga aweze kucheza na bondi yangu na tutampiga.
Ila kustaafu umelipokea?
Ni kweli tunaweza kana tukastaafu mchezo kupitia game ya pili kama tutashindwa kumpiga Hassan Ndonga KO.
Na hili la kusema kwamba amefanya ujinga, kama wewe mwalimu pia naye umefundisha huu ujinga.
Hapana, mimi sikufundisha ujinga. Nimefundisha bondi yangu acheze, lakini mwisho wa siku Hassan Ndonga alikuwa anatumia nguvu nyingi pasipokuwa na akili. Mwisho wa siku imemkosti bondi yangu kuweza kutumia akili nyingi nilizomtrain aweze kuzitumia aweze kupata ushindi. Kwa hiyo kutokana na movement ya Hassan Ndonga kuweza kumkamata kwa muda wote, ameshindwa kufanya vitu vyake nilipomuelekeza, kutokana na akili aliyotumia Hassan Ndonga kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo ameshindwa kujiandaa kimchezo.
Boxing mchezo wa nguvu pia.
Ameshindwa. Mimi bondi yangu nimemtrain nguvu, nimemtrain akili. Kwa hiyo Hassan Ndonga alikuwa anatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo bondi yangu alishindwa kurelax, kupata muda kuweza kucheza kile nilichomuelekeza, kutumia akili nyingi. Ameshindwa kufanya hivyo.
Matarajio yake ulingoni akarelax akapigane.
Wanasema
Umesema bondia wako ameshindwa kurelax.
ameshindwa kurelax.
Matarajio yake ilikuwa kurelax kupigana.
Matarajio yake ilikuwa kupigana, kupigana, nafikia wakati anatakiwa upigane, nafikia wakati inabidi relax kutokana na uwezo wa kiakili. Bondia ukiwa unapigana muda wote, na maana tayari uwezo wako wa akili unaweza kuwa mdogo, kwa sababu muda wote unataka kutumia nguvu.
Vipi kwa upande wako, uwezo wako wa kumbadilishia mbinu bondia wako?
Mimi uwezo wa kumbadilishia mbinu Tasha na tuweza kumpiga KO Hassan Ndonga, uwezekano huo upo, kwa sababu nina uwezo mkubwa wa kutrain na nimecheza ngumi na najua jinsi gani ya kuweza kumbadilisha Tasha akampiga Hassan Ndonga kwa mara ya pili tena KO.
Anamhitaji tena.
Anamhitaji tena na tunamhitaji Hassan Ndonga.
Kwa Watanzania wasubiri burudani na KO kubwa.
Watanzania wasubiri na waahidi burudani ili tuweze KO kubwa.
Ya raundi ya ngapi mwalimu?
Sidhani kama atamaliza raundi, inawezekana akampigwa hata raundi ya tatu au ya nne, inategemea na game itakuwa raundi ngapi, lakini ikifika raundi ya tatu HASSAN NDONGA ndio tumemaliza mchezo.
Tasha, tumalize leo, kompyuta imefutwa vumbi au imebaki na matope?
Kompyuta imefutwa vumbi, imefutwa vumbi na hapa naona vumbi limetoka. Naamini sasa wanipe tena mchezo mwingine, nijitahidi tena niweze kumfanyisha kitu ambacho sijawahi kukiongea leo, itabidi nikiongee. Hii kompyuta ilikuwa ina vumbi. Vumbi lilijaa kwa muda mrefu.
Unamaanisha nini ukisema kompyuta na
Kwamba kompyuta ina vumbi, kwamba sijacheza game kwa muda mrefu. Na game kama hizi wanapewa wao tu. Endapo na sisi tutapewa mara kwa mara, kompyuta yangu itakuwa safi kabisa.
hivi karibuni umetoka nje ya kucheza, nadhani ni Uzbekistan kama nitakuwa nimekosea.
Yeah, Uzbekistan.
Unasemaje kwamba una muda mrefu hujapigana?
Hiyo Uzbekistan nilienda mwaka juzi. Mwaka juzi ndo nilienda Uzbekistan, nimekaa mwaka jana, mwaka huu mapambano wanacheza wao. Kama unavyoona HASSAN NDONGA hadi sasa hivi kashacheza game 4. Mimi nimecheza game moja tu, hiyo ndo unayosemea wewe.
Kwa manake hapa kompyuta sasa safi.
Kompyuta safi kabisa, na kama ulivyoona pale hata zingeongezwa raundi 4 ningeendelea kucheza.
Kwa atakayeingia hapo anaenda na maji.
Yeah.
Na unawaambiaje wanaosema ni ilikuwa ni kitochi na sio kompyuta?
Asante.
Hawa wajui, labda hawamjui TASHA MJUAJI. Ukitaka kumjua TASHA MJUAJI angalia YouTube, utamjua TASHA MJUAJI, kwa sababu nina game 28 mpaka sasa hivi nacheza game ya 29. Sasa siwezi kusema hivyo eti useme weke kitochi. Hii ni kompyuta kweli.
Asante sana kompyuta.
Yeah.
NDONGA, kama kwenye football tunasema back to back. Umeshinda Kenya, unashinda tena hii leo hapa kwenye pambano ambalo umecheza vizuri zaidi. Tuambie mchezo ulikuwa namna gani? Siri ya hiki ambacho unatuonyesha kwa sasa ni nini?
Yaani siri ya hiki ni mazoezi ama chengine. Napenda kumshukuru tu kocha wangu Omar Ramadhani na kocha Madi Kiungo na timu yangu City Center Boxing Club kwa support yao ndani ya miezi miwili kwa kutrain mazoezi dhidi ya TASHA MJUAJI. Mimi kazi yangu siku zote siongeagi sana. Stami mpinzani wangu katamba Facebook, katamba Instagram, katamba WhatsApp. Mimi natamba nikiwa kwenye lingi basi ndio tamba zangu ziko pale.
Watu walitegemea pengine pambano lingemalizika kwa knockout kama ambavyo ulikuwa unazungumza kwa kujiamini kabisa siku ya kwanza kabisa kwenye pambano linatambulishwa face off na hata kuelekea kwenye pambano lenyewe la leo. Ugumu ulikuwa sehemu gani?
Ugumu kutoka na bondi yangu kila mtu kaona Tanzania wote, Dar es Salaam wote umeona bondia alikuwa akipiga ngumi moja anakumbatia, kwa anakutoa mchezoni, yani kutoka kupiga mahesabu anakumbatia anakutoa mchezoni. Kwa hiyo mimi nasema tunashukuru kwa ushindi wa leo, nashukuru Watongo wote walionisupport, Robi One Farmers, Dick Sound, timu yangu Makatuni Pesa, bila kumsahau bla zangu Omari MM in charge, Star White yote respect sana, Mti Pesa, Banda respect, Makatuni Pesa. Mikono juu wenyewe kazi umeiona, wabongo hapa.
NDONGA, raundi ipi ilikuwa ngumu zaidi kwako?
Amla raundi yote ngumu. Raundi zote wangu wenye pesa, ila ugumu tu mpinzani kwa nikombatia basi hicho ndio ugumu ulikopo kwangu. Ama chengine.
Nini kinafuata sasa kwako mara baada ya pambano hili?
Mimi nachoambia mapromota, nimelilia sana mabondia wa geni kuniletea, hawataki, wananipa dabi. Na dabi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nazipita. Kwa mimi nachoambia mapromota waniletee, nipeperushe nchi yangu, kama nilivyoenda kupeperusha Kenya, basi waniletee bondia nyumbani, nipeperusha bendera Tanzania.
Neno moja kwa Watanzania.
Nachopenda Tanzania, ngumi sasa hivi zimekuwa ngumi sio za usela, waje kutusupport mabondia kwa wingi. Tunahitaji support yenu kubwa kutokana na sehemu tunazotokea ni sehemu za, yani mashabiki zetu wengi wanaosupport mpaka tunafanya hivi tunavaa hivi ni wengi bodaboda, wengi ni watu wa mtaani. Kwa hiyo tunaomba management kubwa, wadau wakubwa waje kutuwekezea, na mimi tutafika mbali zaidi hapa.
Asante sana NDONGA.
Shukrani.